Yupo. Kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Nilikuwa ninasimuliwa miujiza ya Yesu, nimeona kwa macho yangu, nimejua yupo. Nilikuwa ninasimuliwa kwamba Yesu anaponya, nimeona kwa macho yangu, nimejua yupo. Jamani, Yesu yupo. Ndugu zangu, Yesu yupo. Ninatangaza yupo, nimeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo. Kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Amina, amina. Yesu yupo, tumeona kazi zake. Yesu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Amina, haleluya. Yesu yupo jamani. Yesu yupo naye anatenda kazi katika viwango vya juu. Amina. Yesu wetu yupo, Mungu wetu yupo, anatenda. Haleluya. Wala usipange kukata tamaa, wala usipange kurudi nyuma. Imani yako iweke kwake Yesu. Imani yako usitetereke kwa namna yoyote mpendwa. Nimekuja kukwambia hivi mchana wa leo. Inawezekana kwako wewe ni asubuhi, inawezekana kwako pia wewe ni mchana, inawezekana kwako wewe ni jioni ama ni usiku, ama muda ambao unasikiliza toleo hili, inawezekana ni muda wowote ule ambao unausikiliza. Mimi nimekuja nikwambia kwamba Yesu yupo. Nimekuja nikwambia kwamba Yesu bado anatenda matendo makubwa katika haya maisha, katika hii dunia. Nimekuja nikwambia ya kwamba usikate tamaa kwa namna yoyote ile. Sijui kwa nini nimekuja nikwambie jambo hili, lakini nimepata msukumo ndani yangu kuja kukwambia ya kwamba usikate tamaa, usirudi nyuma. Naongea na wewe uliyeamua kumpa Yesu maisha yako. Ninaongea na wewe uliyeamua kuacha jinsi ya dunia hii na kuamua kufuata yale ambayo Mungu anataka uyatende katika haya maisha bila kutetereka. Kuna muda najua unapata ile uchovu ama fatigue ambao mtu unaipata baada ya kufanya jambo kwa muda mrefu, labda na mategemeo yako ambayo wewe ulikuwa unayategemea bado hayajatimia. Labda unaona kama umechelewa ama unaona unaenda kwenye hatua ndogo ndogo sana. Nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu yupo, Yesu anatenda, Yesu habadiliki, hajawahi kubadilika siku zote za maisha yetu. Yeye ni Mungu, yeye yule, yeye ni Mungu awaye yote. Kwa hiyo usikate tamaa kwa namna yoyote, wala usipange kukata tamaa, wala usipange kurudi nyuma. Ninajua dunia inachosha, ninajua shida za dunia zinaweza zikawa nyingi, lakini mimi nimekuja kukwambia hivi, jitie moyo katika jina la Yesu, jitie moyo katika Bwana. Vumilia tu, utafika mwisho. Vumilia tu, utapata thawabu yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasema vumilia tu mpendwa, usikate tamaa. Ninasema vumilia tu mpendwa, usikate tamaa. Rudisha moyo wako, rudisha imani yako katika jina la Yesu. Basi twende tukaombe kabla sijanena neno lolote la ziada kwa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, watoto wako muda huu e Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari e Bwana. Tunakuomba Bwana ukatusamehe, tunakuomba Bwana ukaturehemu, tunakuomba Bwana ukatuoshe kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana, naomba unisamee makosa yangu, naomba usamee makosa ya mpendwa huyu ambaye tunaomba pamoja majira haya. Naomba usamee Bwana kila namna ambapo tumekukosea. Sisi tu wakosaji Bwana, tumekukosa Bwana, tunayatenda ambayo ni kinyume na mapenzi yako, tumepungua mbele zako e Bwana. Nasi e Bwana Tukaenda kinyume na yale ambayo unatuelekeza kila itwapo leo. Tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu. Wewe Mungu uliyejaa rehema Bwana, ninaomba rehema zako majira haya. Naomba utusamee dhambi zetu, naomba utusamee uovu wetu, tuoshe na kututakasa kwa damu yako, maana sisi tu wakosaji e Bwana. Tunakisogelea kile kiti chako cha rehema na neema, tuweze tukapata rehema na neema wakati wa uhitaji. Tusamee Bwana, tuoshe dhambi zetu zote e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tuoshe kila namna ambapo tumekukosea e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tutakase njia zetu zote e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukatusamee na kutuosha e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Majira haya Bwana tunakuja mbele zako, tunakusi Roho Mtakatifu ukapate kwenda kutawala maisha yetu, ukapate kwenda kutuongoza katika yote, hata katika maombi ya mchana huu wa leo, katika muda kama huu e Bwana tunakuomba ukapate kwenda kutawala. Basi majira haya tunakuja mbele zako, tunalisogeza taifa letu mbele zako, tunasogeza kanisa lako mbele zako Bwana. Tunakuomba wewe ukapate kwenda kutawala kila mmoja kwa taifa lake Bwana, ukapate kwenda kumgusa yeye pamoja na taifa lake katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana, ukapate kwenda kutawala katika mifumo yote, katika taifa letu, katika mataifa yetu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu ninakusihi na ninakuomba Bwana ukatawale, nguvu na uweza wako Bwana ukapate kwenda kuonekana katika viwango na katika jinsi ya ajabu sana, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hauzuiliwi na mazingira, wewe ni Mungu ambaye haujawahi kuzuiliwa na kitu chochote kile. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni Ebeneza kwetu, wewe ni Mungu msaada wetu wakati tunakuhitaji Bwana. Umekuwa msaada katikati ya mateso, umekuwa msaada katikati ya shida. Hata sasa Bwana tunazidi kukushukuru kwa jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Tunasema ni asante. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Mfalme Mungu usiyeshindwa. Tizama ni mwisho wa mwaka sasa, ni Disemba 2024 Bwana. Tumezidi kuona ukuu wako, tumezidi kuona wema wako Bwana. Tunakutukuza Jehova, tunatukuza jina lako e Bwana. Tizama tuko wazima, sio kwa sababu sisi ni wema sana, lakini Bwana ni kwa sababu ya neema yako ambayo imekuwa kubwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Tizama umetuepusha na ajali mwaka mzima, umetuepusha na mabalaa, umetuepusha na balaa za kifo, umetuepusha na balaa za nuksi, umetuepusha na mambo mengi mabaya, umetulinda, umekuwa msaada wetu Bwana, umetuepusha na mabalaa ya kuchanganyikiwa, umetuepusha na mabalaa ya aibu na nuksi na kila aina ya nguvu mbaya. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mungu, tunasema asante katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa Bwana. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nasema asante kwa sababu ya ukuu wako na wema wako Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa, twende tukamshukuru Mungu. Usinyamaze kimya, usikae kimya. Mungu wetu ni Mungu anayekaa katika sifa. Mungu wetu ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye anataka tumshukuru katika jina la Yesu. Basi twende tukamshukuru, twende tukamsifu, twende tukamwabudu kwa sababu yeye pekee anastahili. Baba, katika jina la Yesu, majira haya tunakushukuru Bwana. Tazama neno lako linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Katika jina la Yesu Bwana tunakushukuru. Tumeuona wema wako, tumeuona ukuu wako, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitusaidia Bwana. Tukurudishie nini kwa mema yote ambayo umetutendea? Umetufanyia mambo makubwa, umetufanyia adili katika maisha yetu, umetusaidia Bwana. Tuna acknowledge, tunakubaliana ya kwamba ni kwa nguvu zako, tunakubaliana ya kwamba ungetuacha wenyewe tusingeweza. Tumekuona Bwana, ndio maana tunakuja mbele zako muda huu tukisema ni asante. Ndio maana tunakuja mbele zako muda huu tukisema ni asante Bwana. Katika yote wewe umeendelea kuwa Mungu kwetu, katika yote wewe umeendelea kuwa Ebeneza, katika yote wewe umeendelea kutusaidia. Tunakutukuza Mfalme katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana. Nasema asante Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, nakushukuru Bwana kutoka katika dhati ya moyo wangu, kutoka katika sakafu ya moyo wangu nasema asante Bwana. 2024 tumekuona Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa, ngoja nikwambie kitu, hata kama umepita katika magumu, haijalishi ni magumu gani ambayo umepita nayo, bado mshukuru Mungu kwa sababu saa hii unasikiliza hivi, kwa sababu Mungu amekusaidia, kwa sababu Mungu amekuepusha. Kama sio Mungu, hayo magumu yangekumeza ungali hai, hayo magumu yangekufanya ukaharibikiwa kabisa, lakini hayo magumu Mungu hakuyaacha ya kuharibu. Mungu ameyafanya ili wewe uwe imara katika jina la Yesu. Basi tunakushukuru Mungu, tunasema asante ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, karibu, gusa watoto wako kila mmoja sawasawa na vile utakavyo Bwana. Waguse, maana wewe unajua shida zinazowakabili. Waguse kwa sababu wewe unajua ni mambo gani ambayo wanapita Nayo waguse Bwana kila mmoja, tuguse sote Bwana, hata na mimi pia uniguse, ukaniguse, ukanihudumie sawasawa na mapenzi yako, ukaniguse, ukanihudumie sawasawa na mahitaji yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunakushukuru, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira haya mpendwa, nimekuja nikwambie, nataka niongee na wewe ambaye unasema mimi nimefika mwisho. Unasema mimi sioni faida tena katika wokovu niliokuwa nao. Unasema mimi ya kwamba siwezi tena, hapa nilipofika mimi nadhani basi nirudi tu niwe mtu wa kawaida, niachane na hii shughuli ya wokovu. Nimekuja nikwambie hapana, usikate tamaa. Nimekuja nikwambie ya kwamba hapana, makwazo hayana budi kuja. Nimekuja nikwambie ya kwamba hapana, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hata katika hilo Mungu atakuponya, atakupitisha, utapita, utavuka na utakuwa imara na utakuwa ni chanzo na chachu kwa watu wengi kwa ajili ya kumjua Mungu. Kwa hiyo nakwambia usikate tamaa, usipange kurudi nyuma. Nimekuja nikwambie usipange kurudi nyuma, haijalishi uko katika hali gani. Nimekuja nikwambie usipange kurudi nyuma. Ninacho tu kuambia muda huu katika majira kama haya, mshukuru Mungu, mwambie Mungu wewe unaweza. Amina. Neno la Mungu linasema katika ile Zaburi ya 106 kuanzia mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Amina. Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Haleluya. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako. Unijilie kwa wokovu wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Amina. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Unaona ukuu wa Mungu wetu? Amina. Mstari wa 3 anasema heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Heri wewe ambaye umeishika hukumu na kutenda haki siku zote. Usitoke hapo hata kama kuna kila sababu ya kutaka kukutoa hapo. Hata kama dunia inapiga kelele inakwambia mahali hapo pamekuwa pagumu, ni heri uende uwanda mwingine maana pana urahisi na wepesi. Nakwambia hapana. Ng'ang'ania hapo hapo, ukivumilia mpaka mwisho utavikwa taji. Nimekuja kukwambia usikate tamaa, mshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Wanaomshukuru Mungu hao ndio wanawake. Amina. Tumshukuru Mungu kwa dhati ya mioyo yetu. Mungu ametupitisha mwaka mzima 2024. Ni wangapi 2024 ambao walifanyiwa sherehe yao ya mwisho, ambao wamelala katika makaburi wakati huu, ambao hatupo nao tena majira haya, lakini mimi na wewe Mungu ametupenda. Angalia majanga ambayo yametokea katika taifa letu, angalia na vifo ambavyo vimetokea. Mimi na wewe kama tuko hai mpaka tarehe hii ya leo, tumempa nini Mungu ama tumemhonga nini? Je, sisi ni wema kuwashinda wale ambao wamedondokewa na gorofa pale Kariakoo? Je, sisi ni wema kuliko wale ambao yamkini wamepata ajali na wakashindwa kusurvive wakalala? Je, sisi ni wema? Kila mmoja anajijua njia zake anazopita nazo. Mimi leo nimekuja nikwambie hivi, mshukuru Mungu katika jina la Yesu, na tuache njia zetu potofu, tuache njia zetu mbaya, tuache dhambi, tukaangalie msalaba, tuache dhambi, tuokoke, kwa sababu Mungu wetu, neno lake ni amina na kweli, na Mungu wetu anatenda, Mungu wetu ni mwaminifu. Tumfuate yeye, tuache dhambi wapendwa, tuokoke katika jina la Yesu, tuokoke, tuache dhambi, tubadilike katika jina la Yesu, tupate ule wokovu wa kweli ambao ule wokovu wa kweli tunaupata kwake yeye Yesu Kristo katika jina la Yesu, ambapo wokovu wa kweli ukiingia ndani yetu tutaacha dhambi, tutageuka kabisa, hatutakuwa watu wa kuanguka anguka mara kwa mara, bali tutaacha na Mungu atatusaidia, atatuvusha, atatutoa utukufu na kwenda utukufu Yesu yupo, Yesu anarudi. Kwa hiyo tuache dhambi, tuache matendo mabaya katika jina la Yesu. Tuache matendo mabaya, tukamwishie Yesu katika maisha yetu. Yeye ndio chanzo cha maisha yetu katika jina la Yesu. Tuache njia zetu mbaya, tukamfuate Yesu katika jina la Yesu. Tuache matendo yetu maovu, tuache uzinzi, tuache uongo, tuache uasherati, tuache kubeba wake za watu na waume za watu, tuache kufanya matendo yote mabaya, tumfuate yeye Yesu. Katika yeye tutaipata ile kweli, katika yeye tutapata uzima wa milele, katika yeye tutayapata hata mafanikio tunayoyatafuta katika hii dunia, kwa sababu kwake yeye Mungu yote yanapatikana. Yeye Mungu anaweza yote, yeye Mungu anayafanya yote, yeye Mungu ameiumba dunia na vyote viijazavyo, vyote ni mali yake. Sasa je, kuna jambo gani ambalo yeye Mungu haliwezi? Nimekuja kupiga mbiu, nimekuja kusema ya kwamba Yesu yupo, nimekuja kusema ya kwamba tuache dhambi, nimekuja kukutangazia wewe ambaye umeokoka ukarudi nyuma, ama wewe ambaye bado haujaokoka, nimekuja kukwambia ya kwamba okoka mpendwa, acha njia zako mbaya, geuka, mfuate Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. Geuka sasa, mfuate Yesu. Haijalishi njia unayopita nayo, haijalishi changamoto unayopita nayo, Mungu wetu yupo. Tena Mungu wetu ni mwaminifu. Nafsi moja ikiokoka, mtu mmoja akiokoka, akaacha dhambi, akatubu, huko mbinguni ni furaha tele. Basi mpendwa, unaona jinsi ambavyo alitoa ule mfano Yesu ya kwamba kondoo 100, si ndio? Mmoja akapotea, basi mchungaji anawaacha wale kondoo wake wote 99, anatoka anakwenda kutafuta huyo kondoo mmoja. Huyo kondoo mmoja ni mimi na wewe. Tuache dhambi mpendwa, tugeuke mpendwa, katika jina la Yesu, tumfuate Yesu. Yesu akirudi leo tutafanya nini? Yesu akirudi leo, si ni heri tukawa watakatifu? Si ni heri tukahesabiwa haki mbele zake? Tuache, tugeuke leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa, yamkini umerudi nyuma kwa namna yoyote, yamkini haujaokoka bado, ninakualika, nafasi iko, nafasi ni leo. Usisubiri ukasema nitaokoka kesho, usisubiri ukasema ngoja nizeeke zeeke kwanza, niache niendelee na haya mambo ya ujana, kwa sababu haujui kesho yako itakuwaje. Wako wangapi wamekufa wakiwa bado vijana? Wako wangapi wamekufa wakiwa bado watoto? Wako wangapi wameondoka wamelala wakiwa bado vijana wabichi ambao hata hatukutegemea kwamba wangeondoka, lakini leo hatuko nao. Wako wangapi ambao walikuwa wana mipango mingi mizuri ya kesho na kesho kutwa na miaka ijayo, lakini leo hatupo nao tena. Kwa hiyo mpendwa, okoka sasa, badilika sasa, acha dhambi sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Heri usikiae na kutenda, heri usikiae na kuwa mtendaji wa neno la Mungu kuliko ukasikia. Heri ukawa udongo mzuri ambako neno la Mungu likija kwako katika jina la Yesu linaenda kuchipuka. Acha neno hili likachipuke kwako mpendwa, okoka katika jina la Yesu. Basi majira haya naomba wewe ambaye unataka kuokoka, ama wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine ulirudi nyuma na sasa unataka kurudia tena njia zako mbele za Yesu, mbele za Mungu wetu, basi utaenda kuomba pamoja na mimi maombi haya, utaenda kukiri sala hii pamoja na mimi katika jina la Yesu. Utarudia nyuma yangu katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote, uovu wangu wote Bwana, ninakuomba ukanitakase nao. Ninakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaomba unipe neema ya kuuishia wokovu bila kurudi nyuma katika jina la Yesu. Ninaomba ubadilishe maisha yangu Bwana, ingia katika maisha yangu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu Bwana Yesu, niokoe, nitengeneze, nipe Roho yako Mtakatifu kanijaze, e Bwana, nikaweze kukuishia wewe siku zote za maisha yangu, ni katika jina la Yesu. Amina. Basi wacha nitaomba. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo hii Bwana amekata shauri, amesema ya kwamba yeye anaokoka. Ninakushukuru kwa ajili ya nafsi ambayo imeokoka Bwana, ninamleta mbele zako Bwana, ninakuomba ukamfuatilie Bwana, maana wewe unamjua vyema. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakumwombea ulinzi kwa ajili yake Bwana, na ninaomba Bwana Yesu akajazwe na Roho yako Mtakatifu, ili kwamba Bwana akapate kwenda kuacha njia zake zote ambazo ni kinyume nawe, akakufuate wewe Bwana, kusiwepo na chochote kile cha kumrudisha nyuma.
Ninamwombea Bwana akapate kwenda kupata sehemu nzuri, akapate kwenda kupata kanisa zuri ambako atamfundisha, ambako atakulia katika wokovu, akapate kwenda kupata watumishi wazuri ambao watamuongoza katika kuukulia wokovu bila kurudi nyuma kwa namna yoyote. Ninamkabidhi mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama pamoja naye. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumzingira pande zote Bwana, nikinyunyiza ni damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema juu ya maisha yake na maisha ya uzao wake wote katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Majira haya ninaenda kupangua nguvu zote za giza, zile roho za kurudishwa nyuma, zile roho zote za uharibifu, zile roho zote za dhambi, ninazikemea zitoke sasa katika jina la Yesu, zitoke, ziachilie watoto wa Mungu sasa, ni katika jina la Yesu wa Nazareti, zitoke, zituachilie sasa katika jina la Yesu. Zile roho zote mbaya, roho za kurudishana nyuma, roho zote za uharibifu, roho zote za dhambi, dhambi za kila namna, dhambi zituzingazo kwa upesi, ninazikemea sasa, zitoke na kutuachilia, zituache tukapate kwenda kuwa huru, tukakutumikie wewe katika roho na kweli, e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu Bwana zote ninazirudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante mpendwa kwa kuwa umeomba pamoja na mimi sala hii. Sasa wewe umeokoka. Basi ninakusihi na ninakuomba ukapate kwenda kubadilika maisha yako. Wokovu wa kweli tunaupata pale ambapo tunabadilika kweli kweli, si tu tunakiri katika vinywa vyetu, bali matendo yetu tukaonekane na tukawe mawakala wazuri wa Bwana Yesu hapa duniani. Hatujui leo kesho tutakuwa wapi, hatujui leo kesho tumekuwa destined kuwa wapi, hatujui nafasi zetu labda tutaishi mpaka lini. Kwa hiyo ni heri tukaacha yaliyo mabaya tukayatenda yaliyo mema, tukapata thawabu mbele za Mungu aliyeiumba dunia na nchi, kwa sababu mimi na wewe hatujajiumba wenyewe, lakini yupo aliyetuumba. Siku zinakuja ambako neno la Mungu tutalitafuta lakini hatutalipata. Siku zinakuja za ukame. Kwa hiyo wakati bado ukame haujafika, mpendwa, badilika maisha yako katika jina la Yesu. Acha dhambi katika jina la Yesu. Mfuate Yesu katika roho na kweli katika jina la Yesu. Amina. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako, ni katika jina la Yesu. Amina. Basi ninakutamkia uzima, ninakutamkia baraka, ninakutamkia mafanikio, ninakutamkia ushindi, ninakutamkia kuto kurudi nyuma katika jina la Yesu. Hautarudi nyuma tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Simama imara mpendwa, wala usikubali kurudishwa nyuma. Jitie moyo kila wakati katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ni zako. Amina. Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls
of men?
Oh, you rescue the souls of men. Come as a comforter, keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, you hopelessly lost the way.
You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our soul is hunger for. Oh, our soul is hunger for. Next verse. Almighty, infinite Father,
faithfully loving your own.
Here in our weakness you find us falling before your throne. Oh, falling before your throne. Tell him you're the one.
You are the one that we praise.